Kufahamu nguvu ya sifa. Kati ya madhabahu ambayo Mungu anataka umuinulie ni madhabahu ya sifa. Ndio mmoja wapo ya madhabahu ambayo Mungu anataka umpe. Yakibomolewa hauwezi ukainuliwa. Ni unavyoinua madhabahu ya sifa ndivyo Mungu anakuinua. Madhabahu ya sifa ndio madhabahu ya kuinuliwa kwako. Haijalishi unapitia nini, haijalishi umekutana na nini, anachomtafuta Mungu anatafuta umsifu. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 113 na mstari wa kwanza. Zaburi ya 113 na mstari wa kwanza hadi wa tatu. And then taruka twende mstari wa 7 hadi wa 8. Biblia inasema, haleluya enyi watumishi wa Bwana, sifuni, lisifuni jina la Bwana. Anakupa kusudi, anakuambia fanya hivi. Matokeo yake ni nini? Utayapata katika mstari wa pili. Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo na hata milele. Toka mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana husifiwa. Mungu anataka kumuinulie madhabahu ya sifa. Lengo lake, mstari wa 7. Ukishainua madhabahu haya, majibu ndio haya. Hauwezi ukapiga magoti na useme Mungu niinue kutoka mavumbini. No, inaanzia mstari wa kwanza. Fanya hiki, msifu Bwana, mpatie Mungu sifa, and then matokeo yake umuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani. Ukishamwinulia madhabahu ya sifa ya kumtukuza, matokeo yake ni kwamba anaanza kukutoa mavumbini, anaanza kukutoa jaani. So madhabahu mojawapo ambayo Mungu anataka binafsi, siongei kuhusu kanisa, madhabahu ambayo Mungu anayatafuta kwenye familia yako, kwenye biashara yako, anatafuta madhabahu ya sifa. Hauwezi ukainuliwa nyuma, bila madhabahu ya kumsifu Bwana. Kitabu cha Yohana, Yesu alitoa hili tamko. Yohana sura ya 12 mstari wa 32. Yesu akasema, nami nikiinuliwa. You know, it's optional. Hakusema nitainuliwa. Alisema nikiinuliwa. Anasema juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Yaani mahali ambapo mtaniinua huko ndio nitawapeleka. Nami nikiinuliwa. Maana yake akipata mtu ambaye atajali kumpa utukufu, akipata mtu ambaye atajali kumsifu, anasema matokeo yake lazima na mimi nimuinue mahali nilipo. Kila ambacho tunataka kuingia na Mungu agano mwezi huu ni kuingia katika agano la kumsifu Bwana, katika kumwambia Baba asante. Kwa sababu gani? Najua umepitia mengi, lakini yameshindwa kukuua, bado uko hai. Yameshindwa kukuharibu, bado umesimama. Kilichobaki hapa, mwambie asante, ili Mungu akaweze kurudisha mkono wa kukuinua wewe. Na wacha tusonge mbele kidogo. Sifa ni nini kwa Mungu? Hii itakusaidia. Pengine naweza kuwa naongea na kuna mtu mwingine anatazama tazama tu anashangaa. Sifa inamaanisha nini kwa Mungu? You see, nisikilize mtu wa Mungu ili nitakusaidia kidogo. Kwa watu wengine utakapoanza kumsifu Mungu ni kama kutumbuiza. Kwa watu wengine unapokuwa unasifu ni kama kuimba tu. Lakini kwa Mungu, na chenye Mungu anataka, anataka uone anachoona yeye, ufahamu anachofahamu. Na ndio nakushirikisha hii. Kwa Mungu sifa unayoimba, matendo ya sifa unayofanya yana kitu tofauti sana kwake. Na ndio nataka nikufahamishe. Nitakupa vitu vitano. Number 1, sifa inamaanisha nini kwa Mungu? Cha kwanza kabisa, sifa ni kusudi la Mungu kwako. Unapomsifu Mungu, yeye anachoona ni kwamba unatimiza kusudi lake. Unaponungunika, yeye anachoona ni kwamba wewe hautimizi kusudi lake. Kwa Mungu sifa ni kusudi lake kwako. It is his purpose to you. Ndio sababu alisema katika Zaburi ya 47 mstari wa 7, Anasema mwimbieni Bwana kwa akili. Sing with understanding. You see, tunaweza imba, wapige vinanda hapa, wapige mziki hapa, tuimbe tu. Kwa mtu mwingine ni nyimbo za kungoja mchungaji amechelewa kidogo anakuja. Umepoteza. Kwa mtu mwingine ni nafasi tucheze, tufurahi. Mungu anapoona sifa, yeye anaiona kama kusudi lake. This is his purpose to you. Angalia Isaya sura ya 43 mstari wa 21. Sifa ni kwamba unatimiza kusudi lake. Moja wapo ya vitu ambavyo vinaweza vikapasua hatima yako na kuviharibu ni wakati ambapo umekaidi kusudi ambalo Bwana amekupa. Moja wapo ambaye ya vitu ambavyo vinaweza fanya maisha yako yakae babaya ni wakati ambapo hauyatumii kutimiza kusudi la Mungu. Haijalishi unachopitia, sifa ni kusudi la Mungu kwako. Ona Isaya 43. Watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu. Hili ndio kusudi ambalo limefanya niwaamshe. Hili ndio kusudi ambalo sijaruhusu wafe. Hili ndio kusudi ambalo sijaruhusu wamezwe na changamoto zao. Wanaishi kwa sababu nataka wanisifu. Ukipoteza hili, maisha yanaanza kuwa magumu. Ukipoteza hivi hili, milango yake inaanza kufunga. Punguza kulalamika, punguza manunguniko. Hebu angalia kile ambacho Mungu amekufanyia and then anza kumsifu. Kwa sababu gani? Ninaposifu ninatimiza kusudi lake. Baraka za Mungu zimejificha katika kusudi lake. Ndio sababu anasema itakuja fika wakati mtakapofanya hili ninalowaambia, Bwana ataamuru baraka hizi ziwafuate na ziwapite. So baraka za Mungu zimejificha katika sisi kutimiza kusudi lake na kumsifu machoni pake. Yeye haoni watu wanaocheza. Huko nje wao wanaona watu wanaopiga kelele. Tukiwa hapa, wale walio nje sema mbona hii kanisa linatupigia kelele? Kule nje wanaona watu wanaocheza dance. Mbona hawa mama watu wazima hivi wanacheza na vijana wadogo ndio wanawaimbia? Lakini machoni pa Mungu yeye haoni dance, haoni kelele, anaona kusudi lake. Na ukishaweka moyo wako ndani na kumaanisha kumuimbia, pale pale unaondoka na baraka. Mchana wa leo unaona ukitoka na baraka katika jina la Yesu. Namba 2, sifa ni nini machoni mwa Bwana? Ni nini maana ya sifa machoni mwa Bwana? Machoni pa Bwana sifa ni silaha ya vita. It's a weapon of warfare. Hiki unachoona tukiimba hapa, vijana wakitoa jasho hapa, kwaya wakihangaika, ni hivi. Tunaweka mkononi mwako silaha ambayo inapambana na kitu ambacho hujui, ambayo ina kazi ambayo hautaiweza kwa fedha, hautaiweza kwa vyeti, hautaiweza na connection. Ni kazi ya kiroho ambayo inashughulikiwa na sifa zako. That's why anasema kwenye vinywa vya watoto nimeweka sifa ili kunyamazisha watesi wao. So hapa unapopewa nafasi tumsifu Bwana. Ukitaka kuweka mkono mfukoni, shauri yako, lakini umepoteza silaha. Na ndio sababu unaona mtu anaweza toka kanisani na apigwe. Why? Ndio sababu unaona mtu anaweza kuwa uweponi mwa Mungu na achapwe. Kwa nini? Walipokuwa wanakabidhi silaha haukupokea. Sifa machoni mwa Mungu anakupa silaha. Ukiona ibada ya kusifu. Ndio sababu wengi ambao tunapenda kuja ibadani wamesha sifu. Unapoteza kitu. Usije ukadhani ya kwamba uko salama, unapoteza kitu. Kwa sababu gani? Kupitia sifa Mungu anakuwa anakupa silaha ya vita vya kiroho. Takuonyesha andiko mstari wa 6 hadi 8. Angalia uone anachosema. Sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao. Huyu ni Mungu anaongea na amuru ya kwamba lo, kuna kitu ambacho kinataka kutokea kwako. Kuna kitu ambacho nimevizia kusimu inapanga dhidi yako. Sasa fanya hivi, fungua kinywa chako unisifu. Ndicho Mungu anachosema. That's why unapokuwa una familia ambayo unaona kabla mjalala mna madhabahu ya maombi, na kwenye madhabahu haya kuna watoto wanasifu na mnasifu vizuri, and then mnaomba, adui kupenya kwenu ni ngumu, mipango yake mingi inavurugika. Ona anachosema, na upanga mkali kuwili mikononi mwao. Unaona sifa imeanza kubadilika kutoka kwa nyimbo Imeanza kuwa upanga, na sio upanga wa kawaida, mkali mkononi mwao. Anasema mstari wa 7, ili kufanya kisasi juu ya mataifa. Kupitia sifa zako tunaachilia kisasi cha Bwana. Vengeance. Kisasi ni ile ambayo unamkatisha shetani tamaa, alichokupangia wewe unarudisha kwake. Ndio kazi ya sifa. Haya maombi ya back to sender sio maombi mazuri sana kwako. Mungu amekupa cha kurudishia adui, anasema ni sifu. Chukua nafasi ya kunisifu mahali pako pa maombi, katika ibada ya nyumba yangu, katika madhabahu ya familia yako, ni sifu. And then nitageuza sifa zako ziwe upanga, and then nitageuza sifa zako zitakuwa kisasi na adhabu juu ya kabila za watu. Kupitia sifa zako unaachilia hukumu. That's why mojawapo ya kitu ambacho kinamchanganya shetani sana ni utakapoanza kumsifu Mungu. Utakapojua kumsifu Mungu umeachilia kisasi. Angalia silaha moja inatoka na vitu mbalimbali, ni kama octopus. Huku imeenda na upanga, huku imetoka na kisasi, huku imetoka na adabu. Silaha moja. And then wawafunge wafalme wao kwa minyororo. You see, tumezoea ya kwamba sisi ndio tunafungwa na shetani. Biblia inasema kupitia sifa tunaachilia anointing ambayo inaenda kumfunga shetani moja kwa moja. Anashindwa cha kufanya, wamfunge. Anasema na wakuu wao kwa pingu za chuma. So unaona pingu ambazo umekuwa nazo muda mrefu, una uwezo wa kuzihamisha. Badala ya wewe kufungwa, wewe ndio unayefunga. Hii ndio siri ya kwako, na Mungu ameiweka katika sifa. That's why kuamka asubuhi na ulichoanza nacho ni manunguniko. Ulichoanza nacho ni kulalamika. Unalalamika kwa vitu ambavyo havikuhusu. Wewe amka na uanze kumsifu Bwana. Amka na uanze kumshangilia Bwana. Acha wao wenyewe wanajuana. Bwana Yesu asifiwe. Unapopoteza sifa, umepoteza silaha. That's why ukiamka asubuhi kitu cha kwanza ni praise the Lord. Hallelujah. Thank you Jesus. Sante kwa wema wako. Kama unakapambiwa piga. Pale umeachilia silaha 5 kwa wakati mmoja. Kuna watu wameadhibiwa. Kuna mganga mmoja ambaye amepewa picha yako tayari amepigwa kitu kwa jicho. Kuna mtu ambaye alikuwa anapanga kuja kukulipua, yeye mwenyewe amelipuliwa. Una habari? Kuna kitu ambacho kilikuwa kimeachiliwa kwako, upango fulani umemkata. Una habari? So unatembea vitu vinakupigia saluti hujui. Kwani wananipigia saluti? Wanakupigia saluti kwa sababu umejihami. Leo hii unaondoka hapa na vazi la sifa katika jina la Yesu. Sifa ni nini machoni mwa Bwana? Namba 3. Sifa inawakilisha mamlaka ya Mungu. It represents the authority of God. Kila unapolalamika unawakilisha mamlaka ya shetani. Kila unaposifu unawakilisha mamlaka ya Mungu. God is in charge. Unamuinua Mungu, anachukua usukani. Mungu anatamalaki. Unaposifu, mamlaka ya Mungu yanatoka. So hata kila ambacho usingeliweza kwa nguvu zako ni lazima kitoke. Ndio sababu unaona walipofika Yeriko, Mungu akawaambia imbeni, anzeni kusifu. Kwa sababu gani? Nataka muachilie mamlaka yangu. Huu ukuta umejengwa kwa nondo na zege, mimi nitauvuta chini kwa mamlaka yangu. So mamlaka ya Mungu yaliachiliwa Yeriko, shwa, and then ukuta ukazama chini. Kwa nini? Watu walimsifu Mungu. So unaposifu sio nyimbo nzuri unazotoa, bali unaachilia mamlaka ya Bwana. Ni nini ambacho kimekulemea? Ni nini ambacho kimekukwamisha? Angalia kitabu cha Zaburi 108 mstari wa 8. Nataka nikuonyeshe sifa inaachilia mamlaka ya Mungu katika hali fulani unayoipitia, katika jambo fulani unalokumbana nalo, katika vitu fulani unavyopitia. Wewe umeacha nani atawale? Tunaposifu, ndio sababu tunapoanza ibada tunaanza na sifa. Kwa nini? Kuachilia mamlaka ya Mungu ya kwamba alo, hili ni eneo la Kristo. Ukitaka kuona vituko katika ibada hii, acha tuanze na manunguniko. Kila mmoja aje na shida zake hapa. Hii ibada hautajua usingizi ulitoka wapi, na hautajua akili zako ziliamaje.
Na una uwezo wa kuona shetani akiongea live. Kwa sababu gani? Mmewakilisha utawala wake. Unaona hili andiko? Nataka nilifafanue. Gileadi ni yangu, Manase ni yangu, Efraimu ni nguvu ya kichwa changu, Yuda ni fimbo yangu ya kifalme. Nao nisikilize. Neno la Kiebrania sifa ni Yuda. Yuda inamaanisha sifa. Yuda ni nani? Nisikilize. Yuda alikuwa ni mwana wa Yakobo. Yakobo akawa na mke wake wawili, Lea na nani mwingine? Na Rahel. Yakobo akampenda sana nani? Rahel. Huyu mama mwingine alikuwa na macho ya magengeza. Yakobo hakumtaka. Yule mama akaona kupona kwangu nizae. Nikizaa huyu bwana atanipenda. Kafyatua mtoto wa kwanza Ruben. Yakobo wala hakumjali. Akazaa mtoto wa pili, Yakobo hakumjali. Kazaa mtoto wa tatu, ndio Yakobo aliendelea kumkalia mbali. Kapiga mtoto wa nne, kidhani ya kwamba nikizaa watoto Yakobo, huyu mwingine hajazao, Yakobo wala hashughuliki naye. Huyo mama akasema, kwa nini nipambane na mwanaume? Kuna haja gani nimpendeze mwanaume ya kwamba namzalia huyu mtoto niliyemzaa? Badala nilalamike, sasa nitasifu. Sitafanya tena nikingoja mume anipende ama asinipende. Haijalishi amenipenda hajanipenda, nimeamua nitamshukuru Mungu. Akamuita huyo mtoto Yuda. Ndio huyu huyu ambao unaona Mungu anasema, huyu mtoto ambaye mliamua kunisifu katika hali ya kukataliwa, katika hali ya dharau, katika hali ya machungu ya moyo, huyu mtoto ndio nitamchukua awe fimbo yangu. That's why nisikilize, hausifu Mungu kwa sababu una vitu. Hausifu Mungu kwa sababu umepata majibu yako. Unasifu Mungu kwa sababu yeye ni nani kwako. Umetambua ya kwamba ni hivi, Mungu wewe ndio chanzo cha furaha yangu. Wanipende wasinipende, wanipatie wasinipatie, nitakutukuza wewe. Ulichofanya pale, umemwakilisha Mungu, umewakilisha mamlaka yake, na pale pale Mungu anachukua usukani. Ndio sababu anasema Yuda, huyu mtoto wa sifa huyu atakuwa fimbo yangu, na huyu atakuwa ni fimbo yangu ya kifalme. Ndio sababu sikiliza, Yuda ndio mazingira yako, Yuda ndio familia yako. Ndio sababu Yesu anaitwa simba wa kabila ya Yuda. Maana yake Yesu ni simba wa kabila ya sifa. Yesu sio simba wa kabila ya manunguniko, ya maelezo mengi, hapana. Yesu anakaa mahali ambapo watu wanamsifu. Anatengeneza hekalu lake pale. Kwa sababu gani? Wale watu wanawakilisha mamlaka yake. Na ndio sababu nisikilize mtu wa Mungu naye nisikilize asubuhi ya leo. Ni vigumu sana ushindwe ukiwa mtu wa sifa, kwa sababu unachowakilisha ni mamlaka ya Mungu. Ni vigumu sana mtu akushinde na wakufanyie wanachotaka ukiwa mtu wa sifa. It's impossible. Watu wanaweza wakakufanyia vitu vya ajabu sana wakati ambapo wewe ni mtu wa manunguniko. Unaponisifu badala ya kunungunika, umenituma, umeniwakilisha, umenisimamisha pale, niachie, nitakufanyia kitu. Ndio sababu unaona Paulo na Sila wapo gerezani, migongo inavuja, wana maumivu makali. Wakajaribu kuomba, wakaona mambo hayaendi. Paulo akasema, Silas, tukisema tulalamika hapa tutakufia humu ndani. Biblia inasema wakaanza kuimba. Wanapojaribu kuimba tu damu inavuja. Mungu akaona hapana, wameniwakilisha gerezani, mwenyewe akashuka. Unapoteza nafasi nzuri wakati ambapo unaanza kulalamika sana. Namba 4, sifa ni nini machoni mwa Mungu? Sifa ni hekalu la Mungu. Unaposifu Mungu umemtengenezea mazingira. Hauwezi ukampata Mungu aje upande wako kabla hujatengeneza mazingira. Ukitaka aishi kwako ni lazima kuwe na mazingira ya kumsifu Mungu. Bila sifa ni kama uite samaki na hakuna maji.
Hata kama ni mimi samaki sitakuja kwa sababu najua unataka kuniua. Mungu naye bila sifa haji. Bila moyo wa kumshukuru, moyo wa kumwambia asante, moyo wa kumtukuza, huwezi ukamuona Mungu. Na unapopoteza Mungu, adui anachukua usukani. Sifa ni hekalu la Mungu. So tunaposifu tunatengeneza mazingira yake. Nitakupa maandiko mawili hapa ya kusaidie kujua tunachosema. Katika Zaburi ya 114 mstari wa kwanza hadi wa pili. Mungu huketi katika sifa. Kama atakaa moyoni mwako, ni lazima uwe moyo unaomsifu. Nilimpotezea wapi Mungu? Ulipoteza Mungu ulipochukua ramani ya kulalamika katika kila jambo, kueleza matatizo yako, kueleza jinsi unavyoumia, kueleza jinsi shetani alivyokuinukia. Hapo ndio ulimpoteza Mungu. Sifa ni hekalu la Mungu. Kama unataka Mungu akae kanisani kwako, pastor, basi boresha sifa. Na kama unataka Mungu akae na wewe binafsi, look, kuna sifa ya kwaya na kuna sifa ya kwako. Mungu anaweza akakaa kanisani na asikae na mchungaji, kwa sababu kanisa linamsifu, mchungaji hamsifu. So mchungaji anapigwa, kanisani watu wanapona. Ulishawahi ona kitu kama hicho? Kanisani watu wanashuhudia matendo makubwa ya Mungu. Kwa mchungaji magonjwa kutoka Januari mpaka Januari. Tatizo ni nini? Ameruhusu hekalu la Mungu, uwepo wa Mungu kwa madhabahu ya kanisa. Hajaruhusu uwepo wa Mungu kwenye moyo wake. Unaweza ukawa kwenye kikundi cha kwaya, unaimba, watu wanapokea baraka, wanainuliwa, Mungu anafanya kazi. Kwako unazama, kwa sababu wewe unaimbia watu, lakini wewe mwenyewe hujiimbii. Hauimbi sifa zako binafsi kwa Mungu. Sifa ni hekalu la Bwana. Nataka uangalie Zaburi ya 114 mstari wa kwanza. Haleluya Israeli. Anasema haleluya. Israeli alipotoka Misri na Yakobo katika watu wa lugha ya kigeni. Yuda ilikuwa patakatifu pake. Nimekuambia Yuda ni sifa. So sifa ndio ilikuwa hekalu lake. Walitunza ile hekalu na sifa. Na ndio sababu mbinguni unakutana na wazee 24 wamezingira kiti chake, wana kazi moja tu. Hakuna siku wanatakikana waongee kitu kingine. Kila siku wanasema wastahili. So unapotengeneza mazingira ya kumshukuru Bwana, mazingira ya kumsifu Bwana, umetengenezea Mungu hekalu. Na angalia uone ninachosema, Zaburi ya 22 mstari wa 3. Twende taratibu hapa, kwa sababu hivi vitu tumevizoea, tunafanya kwa mazoea na hatupati umuhimu wake. Anasema, na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Mungu anaketi juu ya sifa. Lazima uzipandishe sifa. Lazima uinue moyo wa shukrani katika hali ulionayo mama. Kabla hujaanza kulalamika, shukuru Mungu kwanza. Kabla hujaanza kusema mawili, oh kuna hiki na hiki, we anza kwa kushukuru Mungu. Sifa ni hekalu la Mungu. Acha nimalizie. Acha nikaweze kumalizia. Ninamsifuje Mungu? How do I praise him? Please nifuate hapa, ni kama nimefika kwenye msingi wa hili somo. Nataka ikusaidie kwa undani zaidi. Namsifu namna gani Mungu, pastor? How do I praise God? Sifa haishii katika kuimba peke yake. So kama hauna sauti usije ukasema mimi siwezi. Hapana. Sifa ipo katika makundi 7. Na kila siku Mungu anatarajia aone hivi vitu kwako ndiye aweze kuona umekamilisha sifa. Praise is in 7 components. Ni components, makundi 7. Ni kama layers ambazo Mungu, wewe unayesema unasifu, anataka aone hivi vitu kwako. Asipoviona anajua ya kwamba haumsifu. So unaweza kuwa mwimbaji lakini Mungu anasema sifa, anaona sifa yako haijakamilika. Unaweza kuwa mshirika ambaye wewe unakuja kanisani lakini sifa yako kwa Bwana haijakamilika. Ina njia 7, 7 components of praising him. Na kila siku anataka ung'ang'ane uhakikishe haya ndio maisha yako. Unaishi katika hivi vitu 7, and then Mungu anakuja kutengeneza hema lake kwako. Nataka nikupe kuanzia cha kwanza. Number 1. Njia ya kwanza ya kumsifu Mungu, Unamsifu kupitia kuimba na kushukuru. Ndio sababu anasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Mradi unapumua, mradi umeamka, una uhai, Mungu anategemea sauti ya sifa na shukurani kutoka kwako. Kama imekata, ujue ya kwamba kuna kipande cha hekalu la Mungu kimeteketea. Mungu anategemea sifa kupitia nyimbo na kupitia shukurani kutoka kwako. Hii ndio inayotumika sana hii. Utaiona katika Zaburi ya 30 mstari wa 4. Zaburi 30 na mstari wa 4. Mwimbieni Bwana saburi. Hapa anasema imba. Sio kwamba uajiri mtu akuimbie, imba wewe kwa sauti ulionayo, kwa moyo ulionayo. Mwimbieni Bwana enyi wateua wake, na kufanya shukurani kwa kumbukumbu la utakatifu wake. Hii ndio inaitwa yadaa kwa Kiyahudi, yani Yuda, ambayo unaimba kabisa. So Mungu anategemea katika nyumbani kwenu, mahala mlipo, wewe baba, kwa sababu wewe ni mmojawapo ya wateua, wewe mama na watoto wako, iwe nafasi ipatikane ambayo mnaweza kuinua sauti zenu kumwimbia Bwana kwa kiwango chenu na kumshukuru Mungu kwa sababu amewapa mwezi, amewapa mwaka, amewapa siku. Ikikata hii, kilichobaki ni kwamba adui amechukua nafasi. Namba 2, kuna kiwango cha pili cha kumsifu Bwana. Unamsifu Bwana kwa kuinua mikono yako, by lifting up your hands. Mungu anataka wakati wako wa sifa, unapoingia katika sifa, ipatikane wakati wa kumuinulia mikono. Hii ni njia ya kusarenda na ni njia ya kumuonyesha kwamba Baba, nakutegemea wewe. Wakati inapofika kanisani wanasema tuinue mikono yetu kwa Bwana. Na hapo ndio wakati umeweka mfukoni, unapoteza kitu. Unapoona Mungu anaona sifa ni kumtukuza, sifa ni kumwakilisha, sifa ni hekalu lake. Anapokuambia sifa ni silaha, hii ndio njia. Anataka umuinulie mikono yako katika sifa. Sasa unaona watu wanaimba, unaona ameinua mikono juu. Na atapoendelea na hiyo sifa unaona anaenda akizama zaidi, naenda akizama zaidi. Mfuate huyo mtu muulize alichokuwa anapitia. Utapata ya kwamba Mungu aliingilia kati siku nyingi. Kwa sababu gani? Usijifanye mlingoti mbele za Bwana. Changamka, mwinulie Bwana mikono, mwambie Baba asante. Unapomshukuru mwambie Baba asante. Wewe ndio ulinipa, wewe ndio ulinifanyia, wewe ndio ulinivukisha na kutukuza. Ni sifa kwa Bwana. Lakini can you imagine unaimba na mikono iko kwa mifuko. Tena unaimba wimbo Baba mimi nakutukuza, mikono yangu na iko mfukoni. Ni matusi. Mikono yangu nainua na iko mfukoni. Ni matusi kwa Bwana. Mungu anataka uimbe sifa kwa kumuinulia mikono. Angalia hili andiko. Ni njia moja ya sifa, ina jina la Kiyahudi kabisa. Katika Zaburi sura ya 63 na mstari wa 4. Zaburi 63 na mstari wa 4. Nitakupa maandiko mawili. Anasema ndivyo nitakavyokubariki maadamu ni hai, kwa jina lako nitainua mikono yangu. Huyu ni mfalme. Wewe hata sio mwenyekiti wa mtaa. Huyu ni mfalme anayeongea hii. Anasema mimi kwa ufalme wangu nitakuinulia mikono yangu juu. Ndio njia ambayo nitakuabudu na kukutukuza nayo. Anasema ndivyo nitakavyokubariki maadamu ni hai, kwa jina lako nitainua mikono yangu juu. Acha nikupe andiko lingine usije ukasema tunadanganywa hapa. Zaburi 134 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 134 mstari wa kwanza na wa pili. Tazama enyi watumishi wa Bwana, muhimidini Bwana nyote pia, ninyi mnaosimama usiku katika nyumba ya Bwana. Mstari wa pili. Painulieni patakatifu mikono yenu na kumuhimidi Bwana. It's a sign of surrender. So wakati ambapo Mungu anakuambia unasifu na umeweka mkono mfukoni, unakula Big G, watu wanaimba hauimbi, Watu wanainua mikono, wewe unatazama sijui unaangalia nini. Watu wanaimba, wewe upo tu. Watu wamesimama, wewe umekaa. Unachofanya ni kwamba unamkashifu Mungu. Na matokeo yake ni kwamba unapoteza kitu katika ulimwengu wa roho. Ili sifa ikamilike, inaanza na sifa na shukrani. And then inaenda katika kuinua mikono yako. Namba 3, namsifu namna gani Mungu, pastor? Niliona nikupe hivi vikusaidie. Namsifuje Mungu, pastor? Tunamsifu Mungu kwa kupiga magoti mbele zake, by kneeling down before him. Na hii ina siri kubwa, kwa sababu katika kupiga magoti mbele za Bwana tunaingiziwa nguvu katika mtu wetu wa ndani. We are strengthened in our inner man. Takuonyesha katika Biblia. So unapokuwa unamsifu Bwana, unamshukuru Bwana, kuna mambo ambayo unahitaji upige magoti kwa sababu unanyenyekea. Na njia ya kushinda ni kunyenyekea kwako. Katika kumsifu Mungu, acha saa ingine shusha uungwana wako, mpigie Mungu magoti ya kumuonyesha kwamba ni yeye ndio mfalme, wewe uko chini yake. Na kupitia pale unaingiziwa kitu. Angalia maandiko hapa ili yakusaidie. Zaburi 95 mstari wa 6 na 7, and then nitakupa Waefeso 3 mstari wa 14 hadi 16. Acha tuanze na Zaburi 95. Ona vile tunasifu Bwana. Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Tena Daudi anasema kabisa kwamba jamani, acheni vyeo zenu nyumbani, acheni nafasi zenu nyumbani, tukifika kwake njooni tumuonyeshe yeye ndio mfalme. Unaona kilichotoka katika nyumba ya Bwana? Somebody anaweza kuwa anaomba vitu vikubwa sana, anaomba mamilioni ya hela, lakini hawezi akapiga magoti mbele za Bwana. Mungu anaiona kiburi. Shuka ili Mungu ainuke. Ndio sababu Yohana alisema hivi, mimi nitashuka ili wewe uinuke. Ndio maana ya sifa. Sio lazima uimbe. Kuna hali fulani ya moyo wako ambayo Mungu anaiona and then anaitumia kukuinua. Uses it. Nimekutana na waimbaji maarufu wengi sana. Utawapata mara mingi wakiimba, wapata wamelala chini. Flat. Anamshukuru Mungu. Angalia huyo jamaa anavyokwenda. Angalia mafuta atakayobeba. Katika kumsifu Mungu, jishushe. Katika ulimwengu wa roho ukijiinua, Mungu anakushusha. Ukijishusha, Mungu anakuinua. Wewe unataka lipi? Tengeneza mazingira ambayo hata kama ni kwa mtoo, piga tu kwa kakodoro kadogo. Hata kama ni dakika chache, Mungu, nipo mbele zako kukutukuza. Angalia maisha yake yanavyokwenda. Angalia Waefeso sura ya 3 mstari wa 14 hadi 16. Hivi ndio vitu ambavyo shetani ameiba katika nyumba ya Bwana. Ameviiba kabisa. Tumefika kiwango ambacho watu wa Mungu wanaweza kuwa katika nyumba ya Mungu, hakuna anayeweza kushuka. Sisi zote ni boss. Mungu anasema wafalme wawili hawawezi wakakaa kwenye himaya moja. Acha mimi nikae kwangu, nina wazee 24 wao wananitukuza. Wewe endelea kukaa kwa yako, tuone nani atakutukuza. Na siku kwa siku naingia katika aibu. Ona hili andiko. Kwa hiyo huyu ni Paul. Na mpigia Baba magoti. Halo, huyu ni Paulo ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Ona matokeo ya kupiga magoti. Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika mtu wa ndani. Katika kushuka kwako unatiwa nguvu. That's how you are strengthened. Hiyo ndio inayokusababisha unapoinuka. Umepiga ndio magoti yanaonekana kutetemeka, unaonekana kama kuwa mdhaifu. Unapoinuka kaka, humu ndani umeinuka bonge la mtu, jitu la kiroho ambalo lipo tayari kwa vita vingine.
So kwa nje inaonekana udhaifu. Nisikilize kile ambacho mchungaji wangu alinifundisha. Mchungaji wangu aliniambia hivi, hauwezi ukampigia Mungu magoti na ukapigia wanadamu magoti pia. Once you choose to kneel before God, you will always stand before men. Ukiamua kumpigia Mungu magoti kila wakati, utasimama mbele ya wanadamu. Mungu anataka kukuinua dada. Shuka katika mahala pako pa maombi nyumbani, katika kanisa la Mungu, katika muda wako, piga Mungu magoti kwa kunyenyekea, inua sifa zako. Namba 4, naimbaje, nampatiaje Mungu sifa? Tunamsifu Bwana kwa kutangaza na kujigamba na kupiga kelele mbele zake. Tunamsifu Mungu kwa kumtangaza, we declare. Tunatangaza uaminifu wake. Na katika kujigamba, to boast in him, ila ambayo tunajivunia Mungu tuliye naye. Hii ndio njia ya kumsifu Bwana, unajivunia Mungu wako. Ayubu anaposema najua mtetezi wangu anaishi, anachofanya anajigamba. I know my redeemer liveth. Daudi alichofanya na Goliati, jamaa alijigamba na Mungu wake. Sema wewe ni nani Filisti ambao hujatahiri usimame mbele ya Mungu wa majeshi? The guy was boasting. Na Mungu akasema hello, nakuona. Nitakufanyia kituko ambacho hujaona. Tunamsifu Mungu kwa kujigamba, kujisifia Mungu wetu. Acha kumdhalalisha Mungu kiasi hicho. That's why Yesu alikwambia, mnafanya nini nyinyi? Hamjui ya kwamba mtahukumu malaika? Mnaendaje kutatua mambo yenu na mataifa? Anasema hamwezi kaa mpatane ili watu wa nje wa mataifa wasione kama baba yenu hawezi. Hamwezi mkakaa nyinyi wenyewe mpaka mfike kule mbele kweli muamuliwe na mataifa. Ndiye alisema hamjui mtaamua malaika. Mbona mnajidhalalisha hivyo? Hamwezi jigamba kidogo kwa ajili yangu? Look, nisikilizeni niseme hili. Hakuna mtu ambaye hana changamoto. Hayupo. Biblia inasema wazi kwa Ayubu, anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ana shida nyingi. Kila mtu ana la kwake. Wewe una uhitaji wa laki, huyu anahitaji milioni. Huyu anahitaji milioni, mwingine anataka 10. Mwingine anataka 100. Mwingine anataka B. Mwingine anataka 3. Kila mtu. So hakuna, ndio hivi ni vitu ambavyo Mungu ameviweka ili tumtukuze. Sasa huwezi ukaweka changamoto yako kila mtu. Matatizo yako ya ndoa kila mtu. Ona Danieli anavyojigamba. Daniel, bado uko hai? Anasema usiwe na wasiwasi mkuu. Mungu ninayemtumikia usiku na mchana katuma malaika wake hapa. Amekamata makanya ya simba wamelala. Hata wewe ukitaka njoo humu ndani tupumzike pamoja. Huyo ni Daniel. Jamaa anajigamba na Mungu wake. Wote hao waliojigamba na Mungu, promotion. Yesu alijigamba na Mungu wake mpaka dakika ya mwisho. Wanapiga msumari, amefunga kinywa, huwezi lalamika. Piga mkuki, hakuna. Fanya chochote. Akamwambia Bwana, wewe ukoje wewe? Mbona usiambie babaka akuokoe? Akasema ufalme wangu sio wa hapa. Ufalme wangu ni wa huko juu. Sisemi usishiriki shida zako, lakini unashiriki na nani? Who are you explaining them to? Number 5. Sikiliza hii itakusaidia. Tunamsifu Mungu kwa kuwa na nyimbo ndani ya mioyo zetu. A song in your heart. Kaka, unapotembea unatembea ukiongea kuhusu nini? Ni watu ama nini? Mungu anataka uwe na wimbo moyoni. Ndio ishara ya kwamba umejaa Roho Mtakatifu. Ndio ishara ya kwamba kaka uko na uwepo wa Bwana. Moyo wako ni sanduku lake. Unamsifu Bwana kwa kumwimbia wimbo ndani ya moyo wako. Make sure unapoenda kulala, hizi sauti zinazoongea kwako zifute, kuna wimbo ndani. Make sure unapoendesha gari lako kuna wimbo ndani. Yaani uko kwa steering, sio kwamba unaimba na mdomo, lakini kuna wimbo ndani. There is a song in you ambayo inaendelea. Tenzi za roho zinakwenda. Unaimba kwa lugha, unaimba kwa kuelewa. Yaani moyo wako ni madhabahu ya Bwana.
Unabubujika na kububujika. Haleluya. Waefeso sura ya 5 mstari wa 19. Ona vile maandiko yanakutengeneza. Yanasema mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Hii sio kwamba unaimbia mtu, hii sio ya kwaya. Hii sio kwamba inatakana iwe kwa keyboard. Vinanda vyote unavyo. Do you know ndani yako kuna kila chombo. Kuna drum, kuna guitar, kuna kila kitu. Hii ni sifa ambayo unaimba moyoni. Umebeba kawimbo fulani, hata kama ni ka Kiingereza. Wewe mwenyewe hujui Kiingereza, lakini umechukua katune, unaimba tu. Hiyo ni gitaa, bass na solo, vyote vimechanganyika. Malaika wa mbinguni wanasema huyu magonjwa hayatakaa juu yake, laana haitakaa juu yake, uharibifu hautakaa juu yake. Pokea hili vazi katika jina la Yesu. Kitoka kwa ibada hii, toa watu ambao umewaweka moyoni. Toa hizi shida ambazo umeziweka moyoni, unaziongelea mwenyewe. You don't need it. Na ndio sababu kuna kitu kinaitwa depression. Kinakuvuta chini, ndio sababu kinaitwa deep alafu ration kinakupimia. Unajua maana ya depression kweli wewe? Ni maneno mawili, deep ration. Yaani mvute chini, mpe kipimo. That's why ukishaingia kwenye depression, hela iliyokuwa inakuja inakata, wanakupimia. Kutoka kwa laki anza kupa 500. Deep ration. Hiyo ndio iliyopo. Kwa nini umeruhusu hivi vitu moyoni? Leo hii nakutangazia ukombozi wako katika jina la Yesu. And then number 6, tunamaliza. Na msifu Mungu kwa kucheza. By dancing. Praise him by dancing. Abrahamu alipasua laana ya utasa kwa njia hii. Hizi ndio njia 7 Mungu anakutaka uwe nazo. Kwa kucheza. Kwa nyumba yako una uwezo wa kuanza sifa na mnacheza, mnamshangilia Bwana, mnapiga hizi zote, unaambia watoto wako imbeni. Saa nyingine mpaka tunampigia Mungu makofi ya kidole. Tena unapiga makofi ni kama saa ya ukuta. Leo hii unafunguliwa katika jina la Yesu. Ukifika sasa, Mungu jiachie brother. Jiachie. Hawa kusema walisema tangu enzi za Daudi. Wakati wetu hii ni Mungu anarudisha hekalu la Daudi. Mungu haleti tena hekalu la Musa. Mungu haleti tena hekalu la Nuhu. Mungu analeta hekalu la Daudi. Hilo ndio linaenda kumpokea Yesu. Mwisho namba 7. Na msifuje Mungu pasa. Msifu Mungu na chombo. Tafuta kitu cha kumsifu nacho. Iwe ni kibuyu, iwe ni kengele. Tufike mahala unakuja kanisani una chombo chako. Iwe ni firimbi. Una kitu ambacho kitakusaidia kumsifu Bwana. Hii ndio njia. Walifanya makosa wakasema World Cup wameileta Afrika. Jamaa akaambia tunataka tuwaonyeshe vile huwa tunasifu sisi. Wakaenda kununua zinaitwa nini? Vuvuzela. Akasema tutawaonyesha tu vile, yani kwa kionjo tu. Kwa mazoezi ilikuwa kero. Yaani wakifanya kitu kimewaguza, wuu, kila mmoja wuu. Look, watu wa World Cup sijui kama watarudisha Afrika tena. Walikutana na watu ambao wanajua maana ya kusifu. Kwa sababu tumepitia mengi mno. Tumempa shetani ibada ya kutosha. Wakati umefika wa kumpatia Mungu ibada. Look, kupitia chombo Daudi alikicheza, pepo chafu akaondoka. Chombo, Biblia inasema katika Samueli wa pili, Samueli wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 23. Namalizia hapa. Anasema ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi. Jamaa alikuwa na kifaa kinubi, akakipiga kwa mkono wake. Sio kwamba wa kumchezea yupo mwenyewe. Naye Sauli akamburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha. Huwezi ukajua ni nini. Ingia tu hata kama ni kikombe na msumari. Yaani mnaimba na watoto kigiri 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 na kikombe na msumari, Na mnaenda tu na mnacheza, baba yupo, mama yupo. Yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tumekamilika hapa. Kikiri kikiri kikiri. Look. Kwa hiyo nyumba uponyaji upo. Leo hii nataka kuamini Mungu akupe vazi la sifa. Nataka kumwamini Mungu akubatize. Hivi vitu vimeibiwa kutoka kwetu. Ruhusu kelele, ruhusu densi, ruhusu sifa, ruhusu kushangilia. Achifike mahali, piga kelele, shangilia Bwana. Wacha watu wakuje, kuna nini hapa? Ambia hapana, tunashangilia tu wema wa Bwana. Hiki ndio kitu ambacho Mungu anataka kwenu. Simama tafadhali. Dakika chache